Na mgawanyiko wa wanasiasa ukanda wa pwani ya Kenya umekisiwa kuwa kiini cha maendeleo duni katika sehemu hiyo, huku wanasiasa wakiendelea kulumbana hata baada ya uchaguzi. Viongozi wamelaumu uwepo wa mirengo tofauti tofauti ya kisiasa kulemaza juhudi za utengamano. Ruth Sarmoi Chesenge sasa anaarifu kwa kina.
Akizungumza katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alisema kuwa sehemu ya pwani imekosa uwekezaji wa kutosha na miradi ya serikali kuu kwa kutozingatia umoja wa kisiasa sawia na ilivyo sehemu zingine nchini.
Hii mambo ya umoja tumezungumza sana. Mwaka 2027 ni mbali, tuanze safari, hatujachelewa. Tuwe kimoja kisiasa na tuwe na nguvu hata katika meza ya kitaifa.
Viongozi hao walieleza kuwa sehemu ya pwani imesalia nyuma kiuchumi licha ya kuwa na rasilimali kadha wa kadha kama vile mimea ya mnazi, korosho na aina nyingi za madini kwa kukosa wawekezaji kwa sababu ya malumbano ya kisiasa.
Haiwezi kwamba huu ni mwaka wa the third generation ya ugatuzi, lakini hali ziko vile zilivyo.
Ikiwa mpaka sasa hatuna vyombo vya kwenda kuvua katika bahari kuu ili kuweza kupata zile rasilimali nyingi ambazo kakangu, shemegi yangu MCA mbele amezizungumzia hapa.
Umuhimu tuitane kama viongozi wa pwani, tuko na rasilimali nyingi ambayo inaenda bure, lakini tukiungana, tukisimama pamoja na kuweka mikakati, rasilimali hii inaweza kubadilisha maisha ya pwani.
Aidha, wamelalama kuwa juhudi za kuunganisha wanasiasa sehemu hiyo zimekumbwa na misukosuko baada ya wanasiasa kufuata mirengo za kisiasa badala ya umoja wa sehemu hiyo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Mimi ni mtoto wa